Asifiwe Yesu, mfalme wa mbinguni, Mungu asiyeshindwa na siku zote amekuwa mwaminifu na ataendelea kuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Biblia linasema ya kwamba imani hujaribiwa kwa moto, na usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. So wale ambao wanashinda kupitia imani ni wale ambao wanamjua Mungu wao. Tukisoma katika Biblia tunapata Shadraka, Meshaki na Abednego walimjua Mungu wao, wakasimama na imani, na walijua kabisa imani itawatetea. Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana hututembelea, malaika wa Bwana yuko pamoja na sisi. Wakati walipotupwa katika tanuru ya moto, mtu wa nne alijitokeza. Hata huyo aliyewarusha katika tanuru ya moto alishangaa. Alirusha watu watatu na aliona watu wanne, akajiuliza, ni nani huyu mtu wa nne? Malaika wa ulinzi alijitokeza. Wakati mwingine tunajaribiwa majaribu ambayo hatuwezi kuyashinda pasipokuwa na imani. Lakini tunapokuwa imani zetu ziko chini, hatuna lolote, hatuna mizizi ya imani, inakuwa ngumu. Imeandikwa, tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Shetani akitaka kukumaliza, anaanza huo ushuhuda wako kumaliza kwanza. Akiumaliza, unakosa hiyo imani ya kusonga mbele. Biblia linasema wale watakaovumilia hadi mwisho, hao ndio watakaomuona Mungu. Kwa hivyo utamuonaje mtu yule wa nne kama hauwezi vumilia? Na kila jaribu linapimwa kupitia imani yako. Mubarikiwe na Yesu amtendee mema. Amen.